99.2. Kaka Kajumper, hali vipi?
Naam, hali salama mwenzangu, na tunapatana hapa, imewadia saa 10 alasiri na tunataka kuanza kipindi chetu, na tumeanza kwa mchecheto sana.
Aha, aha, mhm, mhm,
Ukimwangalia huyu Nadia Mukami ana kibao kipya kwa maana ya Radio Love na kinavuma, kimevuma sana.
mm, mhm,
Huyu ni yule Nadia nilikuwa nakwambia jana, amekuwa mzuri sana, na ukiangalia ile sauti yake pia imeweza.
mm, aha. Uliniambia kwamba unawapenda vidosho kama hawa.
Hapana, nawapenda vidosho wa Kenya ambao wamejitolea muhanga kuendeleza sanaa haswa kwa hii lugha ya Kiswahili.
Aha, aha. Ah, vizuri kaka Kajumper. Ha, vizuri.
Anipende mimi mwenyewe tena awe na subira. Put my baby in replay, give my baby some dancing.
Unasikia ambavyo anasema apate mume ambaye ana subira.
Aha, mhm. Kabisa.
Naam, kuna wengi hawana subira kidogo, hawagoji kurina, wanataka hizi asali ambazo hazina muonjo, hizi za haraka haraka si tamu kaka, nakwambia.
Wanaume wa siku hizi hawana subira. Aha. Waki haraka haraka. Aha. Hawataki kuambiwa goja.
Hawataki goja, hawataki, wanasema hawalitaki, haliko kwenye kamusi zao.
Aha. Neno goja hawalitaki. Akavi mpaka Nadia akawaambia ngoja bana. Aha,
Nafikiri kama ningelikuwa nalijua lile Nadia ningempata, ningekuwa mvumilivu kwake.
aha.
Put my baby in replay, playing my favorite tune.
Kaka Kajumper.
Oh yeah, cheza radio love, oh radio love, DJ cheza radio.
Hivyo basi mpenzi msikilizaji, nambari yetu ya kutupatia jumbe fupi ni 00001. Endelea kututumia jumbe fupi hapa na sisi tutazisoma. Kaka Kajumper, ni ujumbe gani hapa umeupata hapo kwa sasa?
Nimeupata ujumbe kutoka kwa Elvis kutoka maeneo ya Ruaraka, anatuambia kuwa anangoja sana kipindi cha Patanisha ambapo tuna binti leo, tuna binti jana tulikuwa na yule Kevo.
Mhm, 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 mhm. Kevo kutoka Mau Narok.
Naam, na nafikiri alisaidika, na leo tuna yule binti tunamwita Rosie.
Mhm. Anaitwa Rosie. Mm.
Naam,
Hivyo basi mpenzi msikilizaji, kama ulivyosikia kaka Kajumper akisoma, utasikia kwamba sisi tunakupatia majumbe yote ambayo yatakuwa yatakufikisha hapa kadri ya uwezo wangu na kadri ya wakati usongavyo.
labda mwenzangu, tuende madukani kidogo tusome, twende madukani.
Mm. Kabisa mpenzi msikilizaji, hapa tuna chuo kikuu cha Karatina.
Naam,
Chuo kikuu cha Karatina, ulisoma huko kaka Kajumper?
nilikuwa kule kwenye bewa la Itiati.
Aha, aha, aha.
Naam.
Hivyo basi chuo kikuu cha Karatina kinasema usajili umefunguliwa kwa watu wote. Watoto wote ambao wanamaliza kidato cha nne wanaweza kujisajili na ni bure.
Naam.
Wewe ulilipa kitu?
Nafikiri ni bure.
Mhm, mhm,
Unajua hiki ni chuo cha serikali na pia ukiangalia ni shule nzuri sana.
mhm, mhm.
Nilikuwa nasomea pale.
Na jinsi ambavyo
Ukiangalia mazingira yake, mzunguko wake, kuna yale mazingira ya Mount Kenya yenyewe utayapata pale.
mhm, mhm. Kabisa kabisa kaka, kabisa kaka Kajumper.
Pia kuna majani chai ambayo yamezunguka chuo kikuu. Naam.
Sasa niseme hivi, chuo cha Karatina kimejengwa karibu na msitu ninavyosikia, au vipi?
Kuna msitu uko mbali kidogo, lakini majani ndio mengi.
Kajumper. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Nafikiri chai pale caffeine ni mingi. Naam.
Hivi basi leo kaka Kajumper tulihubiriwa kuhusu mahusiano. Mahusiano vyuo vikuu yakoje?
Mahusiano.
Uh-huh,
Unajua ni muda mrefu umepita kabla nikuwe pale chuoni, lakini na vile ambavyo niliona pale mambo hayajabadilika mwenzangu.
uh-huh, uh-huh.
Chuo kikuu kitazidi kuwa chuo kikuu.
Aha.
Naam.
Basi kaka Kajumper, tupatie rabi.
Na nataka kumpatia kibao chake Rayvanny kinasema kuwa unaibiwa.
Mhm. Aha. Kabisa kaka Kajumper.
Naam. Kidogo nikupe historia ya huyu Rayvanny.
Aha.
Rayvanny amekuwa mzuri sana katika sanaa ya uimbaji, na hapa anakuimbia wimbo unaibiwa.
Kabisa. Mhm.
Ina maana tuseme wewe una, sijui nimuite jike.
Kaka Kajumper, sawa tu, sawa tu.
Tuseme una binti kwa heshima, kwa heshima.
Baba, sawa tu.
Sawa, tuseme una binti.
Ila sina.
Una binti?
Okay.
Una binti.
Eh, eh,
Haya, mimi sina. Huyu binti wako unamwangalia vizuri, unahakikisha kuwa anapata kinywaji, unahakikisha kuwa unampa mapenzi, Snapchat unapata pale.
uh-huh. Mbona unajua mapenzi sana kaka?
Lakini huyu dada inafika mahali anakudodoka, anakuacha, anakuondoka.
Yeah. Rusi Jeri kutoka Murang'a anasema unapendeza kaka.
Unadodokwa. Nakwambia mwenzangu, mapenzi ninayo.
Au Rusi Jeri kutoka Murang'a anasema ya kwamba kaka Kamjenga unaye.
Usione hivi.
Tukupatie Rose Njeri kutoka Murang'a.
Mimi sitaki kutafutiwa kaka.
Rose Njeri
Usidate na njonjo za mapenzi, vicheko balia, vionjo mitego, unase ashike pochi umwage chenji, anakuchanganya kiunoni shanga, marashi kama uko peponi,
Na mwenzangu napenda sana ile chorus inasema unaibiwa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ukiona umeanza kuachaachwa, wewe utaachika bana.
Aha. Wewe unaenda kupiga selfie huko, anaibiwa.
Lakini utapata anaibiwa.
mtoto sauti kinanda ya kumtoa chatu pangoni, ukishatafuna karanga hutaki hata ende sokoni, anakuchuna mafaranga, unabaki na vumbi mfukoni.
Kaka Kajampa.
Ukiwa na pesa utasifiwa kitambi, baby me I like that, na kukupamba kwenye simu video Snapchat, kumbe hana maana dimani, anamwita sweetheart, kisa anakesha jimu kutafuta six pack, unaibiwa, unaibiwa.
Kaka
Kakaku naona unaibiwa.
sijaibiwa bwana, hata wakuibiwa yeye sina.
Haya, yapi mapya? Yapi mapya?
Rose Njeri kutoka Makueni.
Rose Njeri, huyu yupi? Kutoka Bungoma Makueni.
Makueni, ujumbe mfupi tumeupata.
Makueni anasema vipi?
Anasema ya kwamba alizaliwa mwaka wa 1990.
90.
90.
Unatupa historia yake, yupo ama yuko wapi?
Kidosho yule. Yupo ni kidosho.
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 Sidhani kuna kidosho ambaye ana miaka 30 kaka.
Kaka Kajampa.
Nafikiri kidosho ama binti ni yule ambaye ana miaka kutoka 18 mpaka 28.
Mimi nilimwita Rose Njeri kidosho akafurahia.
Hapana, huyo si kidosho.
Ah.
Akishapitisha pale, huyo ni mama.
Tusimwanike, tusimwanike.
Hapa sikuanika, nakwambia ukweli kaka. Naam. Lakini kwa upande wetu, mvulana akiwa hata na miaka 33, huyo bado kijana, damu yake moto.
Shida iko hivi. Shida ni hii.
Shida gani hii?
Rose Njeri wale ambao wanakuja kumchokoza ni wa kutoka 95 hadi 2000.
Naam.
Anauliza nililaaniwa vipi?
Nafikiri ile si laana, labda anavutiwa sana wale vijana ambao wana damu moto wanamvutia sana. Naam.
Basi kuna shida hapa.
Anataka nini kwanza?
Anauliza alilaaniwa au aendelee kugoja?
Kugoja nini?
Kugoja mume.
Mume.
Kaka Kajampa, changamka bwana.
Nafikiri miaka imempita, lakini kwa sababu ni wetu tutamsaidia.
Tumsaidie tu.
Naam.
Na wasichana kama hawa ambao wanafikisha miaka 30.
Mimi nawaambia hivi, wajua wakati mwingi kama pale chuoni nikikumbuka, unapata msichana akiwa pale mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaregea regea tu, hataki mahusiano, yeye anataka tu kusoma, unaelewa wale?
Na waelewa tu kabisa.
Kisha wanaringa sana, hawasikii wasia.
Tena wamepubazwa na dini.
Naam. Kwa hivyo unaona hawataki sana kujihusisha na haya mambo.
Lazima ujihusishe.
Lakini ifikapo miaka ya 28 wanaonekana kuharakisha mambo, wanaonekana kuwa wanaona pia damu inaendelea, wanaendelea kuzeeka tuseme. Naam. Na wanapitwa na wakati.
Hivyo basi Rose Njeri kapitwa na wakati.
Inaonekana kapitwa na wakati, lakini sijui wasikilizaji wetu wana yapi ya kusema.
Wasikilizaji wapenzi wetu wa Radio Sauti, katika kipindi hiki cha Sarakasi Jioni, sisi tunapatia wakati ni wako, tupatie maoni yako kufuatia kesi ile ya Rosie.
Na sijui mwenzangu, sijui kama unajua handshake inaendelea kushika moto.
Inaendelea kushika moto
Hii handshake imezaliwa sasa, imepitisha miezi 9 ikazaliwa na bado inaendelea kuwa moto.
lakini siasa bwana, wengine wanasema wametupwa nje.
Siasa sielewi. Mimi nayapenda mapenzi kuliko siasa bana.
Siasa bwana zimenoga huko mjini.
Siasa. Sipendi siasa.
Bwana, sawa tu, masuala ya handshake sio yetu kwa sasa.
Kwa sasa tumuangalie yule Rosie.
Sisi ni Sarakasi Jioni.
Naam. Naam, lakini kabla tuwaletee ile tunahitaji sarakasi na patanisho, kuna huu wimbo wa Avril. Unajua huyu Avril ni Mkenya pia, ametumbia wimbo Kitoko ama Beautiful.
Kabisa.
Wamewimba na huyu Mkongolese anaitwa Rice. Wimbo mzuri sana.
Kabisa.
Sijui
Tupatie Kaka Kajampa. Hivyo basi mpenzi msikilizaji, jumbe fupi endelea kuzituma, tutazisoma.
Hello, I like you baby everywhere.
Pepe nango leki bango na kote ye. Alinga linga linga linga, alova lova lova nanga, azala zala zala na yo my baby. Palala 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 palala.
Kuna vile unavyoniangalia makes me know what you're thinking about.
Unasikia sauti yake Avril? Ati nasi naona vile unaniangalia. Mimi wenyewe bana, ukapata kidosho kama huyu. Kila wakati ukifika pale jioni anakuandalia kila kitu vizuri, chakula, mapenzi ndo haya mengi mengi.
Ukipata kama huyu.
Nafikiri utafurahia bana.
Tuna mengi hapa Sarakasi Jioni.
Haya, wasikilizaji wamemwambia vipi huyu Rosie?
Wanamwambia kwamba amepitwa na wakati, wasichana wasome kutokana na Rosie. Sijui wewe unasema vipi?
Lakini naona kuna kaka hapa amechelewa kidogo, anasema kama huyu Rosie ana kazi na pia ana uhakika anataka mpenzi, naona ana bahati hapa.
Kaka anataka kusaidiwa, hana kazi yeye kaka.
Naona ana bahati. Kuna jamaa hapa wa miaka 35 anasema kuwa anataka mke. Na pia kama ako kwa ile miaka ya 30 mpaka 32 ana bahati.
Hivyo basi mpenzi msikilizaji, kama jinsi tunavyokuambia Sarakasi Jioni ni ya kukusaidia wewe.
Naam.
Rosie kasaidika.
Naona kasaidika. Hivyo na kwa sababu naona muda wetu unaendelea kuyoyoma, nafikiri tutampatia nambari ya simu kisha watazungumza.
Kasaidika hivi. Watazungumza kivyao hivi.
Naam,
Hivyo basi wakati umeyoma sana, tumkaribishe kaka Bramwell katika taarifa.
naam, lakini kabla ya hayo, pia nitakuwa pale na mawasiliano pia nitahakikisha kuwa yanaendelea vizuri, kisha kesho tutakuarifu kama msikilizaji wetu.
Kama msikilizaji wetu.
Naam, na naona tusomewe habari za sasa, kisha tutapatana siku ya kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Hivyo basi Kaka Bramwell, karibu kabisa.
Naam.
The way you say